Na mtazamaji, ni hafla ambayo imekamilika sasa hivi, ilikuwa inajumuisha idara ya mahakama wakizungumzia sheria za uajiri na vile vile pia wakiangazia kuajiriwa kwa watoto ikiwa ni kinyume cha sheria na jinsi ambavyo hayo yanaweza kuwekwa katika mizani na kuhakikisha kwamba hatia ya kuajiri watoto basi inakuwa ni kitu ambacho kimewekwa kwenye kaburi la sahau. Lakini tukirejea hapa studioni ambapo tunaendeleza mazungumzo tukitathmini na kuangazia tu yaliyojiri weekend, ikiwepo ni kile kikao cha walimu na rais ambacho kilifanyika Jumamosi katika Ikulu, na walimu takriban 10,000 wakiwa wamehudhuria kikao hicho, ikiwemo wanaosimamia miungano ya walimu na vile vile pia wakitoka maeneo mbalimbali ya taifa. Studioni nawahusisha Boaz Waruku ambaye ni mtaalamu wa sera ya elimu, Fuad Ali akiwa ni mwenyekiti wa kitaifa wa KEPSHA na pia Peter Amunga ambaye ni mtafiti wa elimu na mtaalamu wa masuala ya elimu akiwa anashirikiana na ule muungano wake wote. Karibuni.
Asante sana.
Fuad, tulikuwa tupate maoni yako kuhusiana na mwaliko huu yaliyojiri wikendi. Kulikuwa na maswala 10 ambayo yalikuwa yamejumuishwa na walimu ambayo walikuwa wanataka yashughulikiwe, lakini swala ambalo lilitiwa sahihi kama mkataba ni swala la maswala ya nyumba ya bei nafuu, ikiwa 20% imeahidiwa kupewa walimu. Na nafikiri kitu ambacho wengi hawajui ni kwamba ahadi hiyo ilikuwa sio kwamba wanapewa kama zawadi, lakini kuna ada ya matozo ya 42,000 ambao watakuwa wanakatwa kila mwezi kwa takriban nafikiri miaka mitatu.
Malipo.
Wakiwa wanakamilisha hivyo wanapata nyumba yao ya vyumba viwili ambayo itakuwa ni katika mpango huo. Kwa kutafakari hayo na kufafanua baadhi ya masuala ambayo yalikubaliwa, ikiwemo masuala ya ule ufadhili wa elimu, swala ambalo wewe binafsi umekuwa katika vyombo vya habari ukizungumzia, na pia kuangazia ahadi iliyotolewa na uwezo wa kifedha ambao tunao kama taifa. Tunaweza mwanzo kuongeza kiwango cha ufadhili, na isitoshe kuongeza tu kiwango cha ufadhili kwa sababu saizi kiko chini na haziji pesa zenyewe, lakini pia katika miaka miwili ya fedha kuweza kukamilisha deni ambalo lipo na kuongeza idadi hiyo ni swala ambalo tunalo uwezo wa kuhimili kifedha kama taifa. Fuad.
Asante sana Hadia, wenzangu ambao tu katika jopo hili leo na wananchi popote pale wanapotitazama nchini na nje za nchi. Kweli tulikuwa na fursa ya kukutana na kiongozi wa taifa katika Ikulu, na hiyo ilikuwa ni kwetu, ilikuwa ni fursa dhahabia, golden opportunity, kwa sababu hatujapata fursa kama hiyo hapo awali. Ingawa ilikuwa ni kupitia kwa uwalishi wake mwenyewe Mheshimiwa Rais, lakini sisi tulikuwa na hamu zaidi ya kumuona kuliko yeye hamu aliyokuwa nayo kutuona sisi. Na unajua mnapokuwa na hamu ya kuonana nyote wawili, basi mazungumzo yanakuwa mazito zaidi. Tuliweza kufika kama wakilishi wa walimu wakuu KEPSHA pamoja na KESHA na KNUT, wakiwemo KUPPET na KUSNET, ambao hawa ndio tulipata uwalishi rasmi, na kila mtu alikuwa na idadi yake kulingana na uwezo wa muscles ambazo mko nazo. Kwa hakika kabla ya hapo sisi viongozi tuliweza kukutana baada ya tumepata uwalishi. Je, ni yapi tunataka kuyaangazia kwa Mheshimiwa Rais? Na isiwe ni mambo ya kugongana na utesi na kuvutana. Tunataka kuzungumza kiutu uzima, tunataka kuzungumza kiprofessional. So tukakubaliana kwa kauli moja, tutakuwa na ajenda 10. Kila mmoja alikuja na ajenda zake. Na tulipokubaliana sasa tukasema hizi ndio ajenda 10 ambazo tutaziwakilisha kwa Mheshimiwa Rais. Na kila mmoja katika zile ajenda 10 zilikuwa zinamhusu yeye. Kuna ajenda fulani inakuhusu wewe zaidi. Kwa mfano the union walikuwa na ajenda zao ambazo zinawahusu wao zaidi. Upande wetu sisi kama KEPSHA tulikuwa na ajenda zetu zaidi ambazo zilikuwa zinatuhusu sisi. Na sisi ajenda zilikuwa zinatuhusu sisi zaidi ni suala la capitation, malipo ya shule za
Ufadhili.
ya shule ya msingi na shule ya JS. Na vile vile hawa walimu wakuu ambao kwa sasa takriban miaka zaidi ya 13 wameshikilia hatamu ya kuongoza CBE kuanzia chekechea hadi shule ya msingi mpaka tumefika JS. Hadi mwaka huu tunafanya assessment ya kwanza ya KJSEA. Kwa hivyo sisi tuna imani ya kuwa tulipeleka hii kazi kwa uzuri, na Waswahili wasema chanda chema huvishwa pete.
Uvikwa pete.
Sasa ombi letu kwa rais ni kuwa Sisi tuko pale pale kiviwango vyetu vya grade, tuko pale pale kimshahara, lakini kazi imeongezeka kupitia kwetu. Kwa hivyo na sisi tunakuomba Mheshimiwa Rais uyafikirie haya matakwa yetu. Na capitation imekuwa 1400, hali iliyo kwa sasa ni muda mrefu haijabadilika. Na kulingana na Presidential Working Party recommendations, hii ilikuwa iongezwe angalau kufika 2300. Je, tukamwomba sasa twataka pia yale mapendekezo yalikuwemo yatekelezwe. Na hayo mapendekezo yalikuwa si yetu tu, bali pia upande wa sekondari yalikuwa na makubaliano kama haya ya kuongeza idadi ya pato lao la kifedha ya elimu.
Ya ufadhili.
Na union walikuwa na mambo yao. Kwa mfano mambo ya special unit walikuwa na mambo yao. Kwa ufupi, ajenda hizi 10 zilikuwa zinalenga nyanja zote katika watu wote, na kila mmoja akazungumza kuhusu eneo lake.
Za wale waliohusishwa. Amunga, tukizungumzia hayo ambayo ameyazungumzia Fuad, swala la ahadi ambazo zilitolewa, ajenda 10 ambazo Fuad amezungumzia zikiwa zinagusia miungano yote. Najua kama KEWOTA mlikuwa mnahisi hamkupata mwaliko rasmi, lakini labda ni kwa sababu ya yale aliyosema Fuad kwamba kuna walimu wa kike wengi wanaojumuishwa katika miungano mingine, lakini bila shaka mlifika.
Naam.
Ahadi ambazo zimetolewa zinaleta picha ya nafasi ya kifedha tulionayo kama taifa ya kuzitekeleza.
Naam.
Swala la kupandisha vyeo walimu litahitaji fedha zaidi, hususan kama tumeona kwamba bilioni 1 ilitumika kwa walimu 25,000 na tumeongeza idadi hiyo maradufu. Inamaanisha bilioni 2 inahitaji kutengwa kwa kupandisha vyeo walimu pekee. Swala za ufadhili wa elimu vile vile ni swala ambalo tayari lina deni kubwa sana la mabilioni ya fedha, deni ambalo linatarajiwa kulipwa kutokana na ahadi iliyotolewa, lakini pia fedha hizo zimeongezwa.
Naam. Naam.
Tuna uwezo wa kifedha wa kuweza kuhimili kutekeleza ahadi ambazo zilitolewa
Ukweli ni kwamba wajua, sasa sisi kama watafiti na katika sekta ya elimu huwa tunaangalia vile unavyosema, unauliza hivyo, tunaangalia makadirio ya bajeti na kila kitu.
ya bajeti.
Ukweli ni kwamba kwa hivi sasa makadirio ya bajeti ni bilioni 701 kila mwaka. Tayari hata hiyo pesa bilioni 700 hiyo tayari imetulemea kama nchi.
Kama taifa.
Tayari tunaona kwamba ndio sababu unapata kwamba hiyo capitation anazungumzia huwa haiji hata kwa wakati. Hivi sasa tunapozungumza hata bado haijafika. Kama imefika, kuna wale wameambiwa waende wafanye mambo ya verification. Ile verification inachukua muda, shule nyingi bado hazijapata. Kwa hivyo linaloendelea wakati huo ni kwamba kuna hali ya kujaribu kujipanga kwa kila pesa tunazopokea kama nchi kutoka kwa taxpayers na watu kama hao, pesa nyingi sana zinaenda katika kulipa madeni yetu. Ukweli ndio huo kwamba nchi yetu iko na madeni na mingi ama promises mingi ambazo tunapewa, ahadi ambazo tunazopewa na wanasiasa na hata mkuu wa nchi ana nia njema, he has the good will, ambapo anataka kufanyia walimu ama kufanyia wafanyikazi wa Kenya mambo mazuri, lakini sasa shida ni uwezo wa pesa. Hizo pesa sio tu yeye anaamua, bunge huamua. Hata mambo ya mishahara na promotion sio yeye tu anaweza tangaza kwamba leo umeongezwa mshahara na upewe mshahara. Kuna kitengo kinachoitwa SRC, Salaries and Remuneration Committee, ambapo kama hawajahusishwa hata tukipewa ahadi namna gani bado haziwezi timika.
Commission.
Kwa hivyo mpaka mambo hayo tena yaende yapitie katika bunge, tupate bajeti ndio mambo hayo yaendelee. Kwa hivyo mimi naweza sema ni kwamba ni vizuri rais wetu ana nia njema na hata viongozi wetu hawa wako na nia njema, they have hope, yaani wanatumaini kwamba mambo yatakuwa mazuri. Lakini sasa unajua, kwa watafiti kama sisi katika KEWOTA, we don't go by hope, we go by statistics. Nataka kuona makadirio yenyewe yanasema nini, vipi yatakuwa na mambo yataendaje.
Boaz, nafikiri wewe pia ni mtafiti na mbali na kwamba hukupokea mwaliko, lakini ulikuwa umefuatilia matukio ambayo yanaendelea.
Asante.
Tuliona rais akikaribishwa na vidole viwili na walimu na walimu waliokuwa wameingia pale, na ni taswira ambayo Wakenya wengi walihisi huu ni mkutano wa kisiasa, haujakuwa mkutano wa kuangazia maslahi ya walimu.
Yes.
Sawia na kauli zilizotoka kwa viongozi wa miungano, baadhi yao Fuad, Kuona tukizungumza, kwa hivyo hatutakurushia lawama, lakini kwa wale waliozungumza siasa zilikuwa zinabainika wazi kwamba hapa kuna maslahi ya kisiasa. Taswira hii ndio ambayo inawafanya Wakenya wanahisi kwamba labda mkutano huu haukuwa na faida, mbali na vile Fuad anavyohisi, ama ulikuwa ni miongoni mwa mikakati ya kisiasa peke yake.
Asante Adia, tayari umenena kweli. Sijui nitaongeza nini, kwa sababu kila mara tukiwa hapa na kama Elimu Bora tumekuwa tukisema tutenganishe mambo ya siasa kutoka kwa elimu, kwa sababu tukichanganyisha haya mambo sasa watu hata hawataelewa ni nini tunaguzia. Kwa mfano, mkutano aina ile tuliona kwa State House kwa kupitia kwa runinga, hiyo ni mkutano ya political rally kwanza, na ukiwa na watu aina hiyo idadi zaidi ya 10,000, hata hujui ni nani kwanza atatoa maoni ama mchango ilikuwa nini. Na tuanzie pale pale kwa sababu tuseme wiki mzima kuanzia Monday hadi Ijumaa, unajua hao walimu walikuwa wanajitayarisha, na pengine hata katika darasani hakukuwa na kitu inaendelea. Wanafunzi na hata wazazi wangekuwa wanajiuliza, basi kuna masomo yanaendelea kweli ama watu wako too psyched, sisi tunaenda State House. Na vile vile kuna the institutions, Munga tayari amezitaja. Kuna institutions, tukianza na KICD, kama ni mambo ya hizi transition kulingana na vile wamekuwa wakifanya rationalization ya subjects na kuendelea ili hata tujitayarishe kuingia kwa senior school, ni swala ambalo KICD yenyewe, kama rais ako na taswishi, ako na swali anataka kuuliza, angeuliza KICD kwanza.
Inahitaji kuhusishwa.
Vile vile TSC, kwa sababu kulingana na vile walimu wanaajiriwa, TSC wana kanuni, the framework na guidelines venye walimu wangefaa waajiriwe. Na vile vile hata sikusikia hata kama imetajwa, walikuwa wanasema mambo ya employment policy, swala kuhusu internship, na hiyo ni swala nyeti kabisa, kwa sababu walimu kama wewe mwalimu mwenyekiti tayari umekuwa trained, alafu mtu bado TSC anakuweka kama intern, na unajua koti tayari waliamua wakasema hiyo itupiliwe mbali, hiyo ni kinyume cha sheria. So kuna swala kadhaa, hata assessment wangekuwa na KNEC, Kenya National Examination Council, wangekuwa naulizwa maswali kuhusu haya, lakini pengine saa zingine kuna uzuri wa kuweka walimu kwa pamoja. Pengine ingekuwa ni sherehe yao huko Disemba wakati hakuna masomo na mambo mengine kuendelea, ndio hata wajivinjari wacheze dansi na wafanye mambo mengi, na sio hata 10,000 walete hata 100,000, 100,000 pale, ndio walimu wote pia. Unajua saa hizi kuna wengine mwalimu wanakuuliza mbona mimi sikupewa nafasi ya kwenda.
Sikuitwa nafasi ya kwenda.
Ya kwenda kuonana na rais.
Sasa hiyo ni demotivating. So kati ya third term unajua ni muhula wa kufanya exams KJSEA, kuna KPSEA,
KCSE.
KPSEA,
tuanze na KPSEA, KJSEA na KCSE, matatu muhimu.
KCSE.
Alafu sasa una interrupt hapo katikati, una interrupt wakati mashule nyingi bado wanauliza hizo pesa zinakuja ndio tujaribu kununue vifaa. Sasa mimi niliona changamoto kubwa zaidi. Haya maswali yote venye zilikuwa zimeorodheshwa, kuna the institutions zenye wangekuwa wanaishughulikia, alafu wanaleta pendekezo ama wangekuwa wanaleta updates kusema sisi tumejaribu, kama ni recruitment ya walimu tumejaribu, tumefika kiwango fulani, kama ni idadi ya ama promotion na kadhalika, unions wangekuwa wanaleta hayo mambo, lakini pia ingekuwa tu viongozi ya mashirika hayo, sio kila mtu, kwa sababu ukileta kila mtu ndio ulianza kusikia one term, two term, no term. Na sasa hiyo siasa imeingia pale mpaka unashindwa. The concluding remarks ulisikia kupitia kwa viongozi wa unions, wengi wakaanza kusema sasa 10 bila break sijui nini. Sasa hapo Wakenya wengi wakashindwa.
Ikawa masuala ya kisiasa
Hii ilikuwa mkutano ya walimu ya kushughulikia elimu ama ni ya kisiasa?
ama wa kisiasa.
Hapo shida
Lakini nafikiri Fuad ameshatuambia kwamba walikuwa na furaha sana kumwona rais, kwa hivyo labda walijisahau.
itakuwa excited.
Tukiangalia swala ambalo pia limekuwa kwenye midomo ya wengi, ahadi ya 20% ya nyumba za bei nafuu. Wewe kama mwakilishi wa walimu ambao ni wa msingi ama walimu wakuu wa shule za msingi, mishahara ya walimu wa msingi tunaijua viwango ambavyo wanapata. Matozo ya 42,000 kwa mwezi kwa miaka takriban 3 ili uweze kupata nyumba ile, unahisi ni kitu ambacho walimu wengi, mbali na kwamba ni ahadi wamepewa, watamudu gharama ya kupata nyumba yenyewe, ama wengi wataishilia kukosa kuzipata kwa sababu ya gharama ambazo zimewekwa?
Kwa hakika Hadia, hapo singependa kuangazia kwa undani kwa sababu ya fursa tuliopewa ya kununua zile nyumba, na tunazinunua, sio ati tumepewa.
Nafikiri Wakenya wengi hawajui hilo, wanahisi mmepewa kama zawadi.
Si kwa ati tumepewa kama zawadi, tumepewa fursa ya kuwa, kwa mfano kama nyumba ziko 100 tumepewa 20% kwa mfano, yani 20%.
Kama wana sport.
So katika nyumba 100 imetengwa nyumba 20 zenu walimu. Sasa zile 80 zitaweza kwenda kwa wananchi wengine. Kulingana na sisi pia ni tunalipa ushuru. So tumepewa ile fursa, na ukiangalia idadi ya walimu, nafikiri kitu kilichomfanya Mheshimiwa Rais kutupatia 20%, idadi ya walimu nchini si kidogo. Nafikiri kama kuna workforce ambayo inapita walimu, basi pengine itakuwa ni security ambayo itakuwa inapita walimu, nao pia walipewa.
Nao pia walipewa 20%.
So sisi tuna mkataba na tume ya uajiri wa walimu, tunaweza kupelekwa sehemu yote nchini. Mimi leo niko Nairobi. Nilijikuta Nairobi nikitoka Mombasa. Sasa nikija Nairobi lazima nitafute nyumba, na imenibidi nitafute nyumba kwa sababu na nyumba hapa nalipa gharama zaidi ya kule ambaye ningekuwa Kizingo ama ningekuwa Nyali Mombasa. Hali ya kimaisha Nairobi iko tofauti, na unaweza pelekwa sehemu yote nchi hii, na ni lazima utii amri.
Iko tofauti.
Kwa hivyo hiyo ni ya kwanza. Na pili, si lazima pia mwalimu kununua hizo nyumba, si lazima, ni upendo, uwezo wako wewe mwenyewe utajiangalia lile pato lako. Lakini hayo sitaki kuyaangazia sana, isipokuwa nataka tu kumweleza mwenzangu Boaz kidogo yale matayarisho. Kwanza, kama mliona, uwalishi ulikuwa siku ya Ijumaa, lakini baada ya ushauri, kushauriana na wakuu wetu wa kielimu, kwa sababu ya kuzingatia mtoto, hawa ni walimu tunawatoa darasani, tukasema wacha tuweke Jumamosi ili iwe ni siku ambayo hakuna mafunzo, hakuna shule. Sasa walimu wengi waliweza kusafiri siku ya Ijumaa jioni. Nairobi ni capital city na unaweza kufikia nyanja. Ukitoka leo Mombasa SGR jioni, asubuhi alfajiri umeingia hapa. Na ile ile Jumamosi ile ile jioni unarudi, Jumapili uko nyumbani, Jumatatu leo. Leo nina hakika Amonga na mwenzangu, mkichukua data wale walikuwa hapa Jumamosi leo wako shuleni wote. Kwa hivyo na zile taasisi ambazo mwalimu mwenzangu alizitajia KICD na nyinginezo, ni kweli ni taasisi ambazo zinaweza kuhusishwa kwa mambo kama haya, lakini kisheria kuna kitu kinaitwa public participation, na haya ni masala ya kielimu yanayohusu mwalimu mwenyewe, yanayohusu mambo ya hali ya afya, yanayohusu mambo ya mishahara, yanayohusu utendakazi wake. Mimi niliona ni fursa hii dhahabia kwetu sisi kuweza kutoa maoni yetu na mapendekezo yetu. Lakini unajua kama mwenzangu alivyosema, sisi tulikuwa na nia nzuri na hata rais wetu alikuwa na nia nzuri. Tunataka kuboresha viwango vya elimu. Tukumbuke ya kwamba hivi leo nchini mwetu mwalimu hata ukamlipa kiwango gani, mimi nasema bado hujamlipa huyu mwalimu. Nchi zilizostawi vizuri sana, kazi ya ualimu leo ndio wananchi wanaichagua mwanzo. Kwa nini sisi leo kazi yetu ya ualimu mtu mpaka awe anafikiria kujiunga na kazi? Tunataka kuiboresha hii sekta ya elimu, na walimu wakiwa wako walimu wa sawa sawa, walimu bora, sio bora mwalimu, tunataka mwalimu bora, ndio masomo nayo elimu iwe elimu bora, sio bora elimu.
Bora. Iwe bora. Asante. Amunga, maoni yako ni yapi tukiangazia swala kwa mfano kama aliloligusia la nyumba na pia swala lingine ambalo nafikiri pia ulivyotaja walimu walikuwa na hamu ya kulisikia likitatuliwa ni lile la ile bima ya afya.
Naam, naam. Naam. Naam.
Naam.
Jambo lililotokea pale mimi nilivyoona, kile rais alifanya, aliita mkutano ambao sisi huita katika vyama vyetu delegates meeting, annual delegates meeting.
Kila mwaka.
Naam, huwa tunao kila mwaka. Yeye huwa na yake pale Mombasa. Huwa tuko hivyo. Hasa kilichofanyika, aliita wale delegates, wale wanaitwa grassroots, wale wenyewe kutoka pale mashinani.
Mashinani.
Na walipofika niliona ni kama kana kwamba rais alikuwa anawaelekeza sehemu fulani. Sijui kama wao walipata. Pengine wao waliona kwamba wameenda pale tu kusikiza na, lakini rais aliwapeleka mahali fulani. Na akafika mahali akagonga, ndipo akaanza kusema projects zake zile ambazo yeye amefanya tayari na yale ambayo anakusudia kufanya. Na sasa akafika mahali akawaelekeza kwa vitu viwili vitatu. Jambo la kwanza aliloelekeza lilikuwa jambo la medical cover ya walimu ama bima ya walimu. Na vile rais alipoanza kuongea kuhusu bima na akawaelekeza akasema hii bima wakati mwingine huchelewa, walimu pengine huteseka. Wajua hii bima ni serikali ambayo ilisource. Kwa hivyo kama kulikuwa na shida na hiyo bima, hiyo serikali yenyewe inajua vile ingetatua hayo. Lakini kuleta mambo hayo mbele ya wale watu, wale delegates. Alafu akafika mahali akasema mnaonaje, iendelee isiendelee? Wengi wakajibu toa, toa kabisa, isiwepo. Sasa hapo alikuwa anafanya kitu kinaitwa acclamation, yani sasa makelele sasa.
Kura ya makelele.
Sasa pale hakukuwa na jambo ambalo tunaweza sema kwamba rais aliwaelekeza hawa, ni kama aliwapata na akawapeleka kona fulani. Sasa mimi nasema hivi, mambo kama hiyo ya medical cover, mambo ya housing, mimi pia ni mwandishi na huwa katika mitandao za walimu sana. Katika mitandao ya walimu nimesoma, nimepitia maoni ya walimu. Walimu wengi sana wako katika mitandao, manake wajua sasa kazi yao inawaruhusu kuwa katika mitandao kusoma na kujua yale yanaendelea. Sasa walimu nisitumie neno wamelaani ama nitumie neno gani? Wamekasirika hata na viongozi wetu
Wameungana.
wa miungano ya walimu. Manake wanaona ni kana kwamba wao walienda kule kujitafutia wenyewe. Wamelaumiwa kabisa, wameambiwa nyinyi mlipoenda kule mkaanza kuleta yale mambo ya two term, mkafanya nini, mkatusahau sisi. Sisi kama walimu mambo tulikuwa tunahitaji sio hayo. Kama sisi KEWOTA tulikuwa tunataka mambo kuhusu mwalimu wa kike, tuko na shida ya walimu wakiwa wajawazito, wakifanikiwa kupata mtoto.
Wakijifungua.
Kuna mambo ya breastfeeding. We don't have those rooms. Huyu ni mwalimu mkuu, ukimuuliza kama kwa room, kwa shule yake, tunataka awe na chumba maalum cha walimu kufanya breastfeeding. Kuna vitu vingi vinavyohusisha walimu wa kike, wa kiume na walimu wote. Hayo mambo hayakuzingatiwa. Hata hizo ajenda anazosema, walifika mahali rais ndio nikana kwamba alijibu hata kabla wao kuuliza. Yaani alianza kuongea mbele na akamaliza. So tunasema hivi sisi kama walimu tu wa darasa, yaliyotendeka pale State House ni sawa, lakini sisi tuliachwa nyuma, na tushaambia viongozi wetu wa miungano ya walimu kama wale ambao hatukupata nafasi ya kuingia State House, tukupata zile pengine ile transport waliopewa, tayari tumeongoja kule mashinani wakati wa kura, hatuoni kama tutawapigia kura tena. Manake walitumia mbinu gani kuchagua wale ambao walienda na wakaacha kina nani? Kwa hivyo hayo mambo yote yamekuwa mtego kwa hata viongozi wa vyama. Manake tunawatafuta, tunangoja.
Naona swala la hela limekasirisha walimu sana.
Pengine nitamwongezea kabla afike, kwa sababu maoni kutoka kwa walimu, kwa sababu yeah, ni chai.
Boaz. Ama ni chai ndio ambayo imekasirisha Peter. Unajua kuna mambo mawili yaliyofanyika, chai na hela.
Pengine hata leo nimeona kwa mtandao fulani watu wanasema hao walimu hawajaonekana kwa shule kwa sababu they are still managing the 10,000. Lakini kuna mambo mawili pia ningependelea kusikia pale, mambo ya illegal levies. Kwa sababu sana sana pengine walimu hao ndio wangeambia rais kinagaubaga, sisi katika shule hatupati hizi pesa, ndio sababu tunakaa chini na wazazi, ndio tunaleta tena mambo hizi za levies fulani 1 2 3, ndio rais mwenyewe asikie kutoka kwa mdomo ya walimu.
Na wazazi.
Kwa sababu hii ni levy hadia. Unajua tulifanya utafiti na tukapata karibu kila shule utapata kuna zile hela zinawekwa kwa kichwa ya kila mtoto ambazo katika sheria haziambatani na sheria, na kama admission fee, kama zile za chakula kwa shule ya kimsingi, kama zile za bus, kama zile za construction ama development, hayo mambo mengi. Pili, tungefurahi tukisikia kama rais mwenyewe anaishughulikia swala kuhusu the Presidential Working Party report, kwa sababu hadi siku ya leo hiyo ripoti ni kama ilizama, iliingizwa kwa maji ikapotea huko.
Naam. Yes.
Na pia kwa sababu mimi sasa nashangaa vile alisema okay, capitation itakuwa increased kulingana na hiyo report, lakini hiyo ripoti yenyewe ilizama one
Haijatoka.
Ilizama, haipo.
year baadaye ilizama. So kuna vile rais mwenyewe na wafanyikazi wake wangekaa chini na wakubaliane na viongozi ya walimu tu, sio kamati ama ile rali ya politics. Wangekaa chini na wakubaliane kama tunataka hii ripoti itekelezwe, basi ipitishwe kupitia kwa cabinet, iende bungeni, ndio ituwe na the white paper, hiyo policy iwe itengenezwe, na wakati huo pia waifungulie, waipanue, ndio Wakenya washiriki kikamilifu, kwa sababu tuna haki pia kushiriki.
Naam.
Na nafikiri hiyo ndio naona kuna taswishi hawakuifikia vizuri.
Tashwishi. Naam, kwa sababu ya muda nitapatia Amunga na Fuad dakika 1.5 kila mmoja aweze kuzungumzia hayo. Fuad, zaidi unaweza kuangazia kuna masuala ya ufuatiliaji ambayo mulikubaliana, kwa sababu mwisho wa kuisha mtakuja kuulizwa na walimu kama Amunga kwamba mulisema kwamba tutapandishwa vyeo, mulisema ufadhili utaongezwa, uko wapi? Na tayari mkumbuke mmekuwa mkilalamikia madeni na kucheleweshwa kwa ufadhili, mpaka sasa hivi kuna shule hazijapokea ufadhili na nafikiri muhula unaelekea kufika katikati. Swala la ufuatiliaji mliridhika nao ama mlipewa ahadi alafu mkafurahi mkanywa chai mkachukua nauli zenu mkaenda zenu nyumbani? Naam.
Kweli Hadia, lakini kama mwenzangu alivyosema, kuna nia na uwezo. Je, nia ipo? Kwanza unaweza kuwa na uwezo na huna nia na jambo usilitekeleze, lakini unaweza kuwa na nia, na Waswahili wakwambia penye nia hapakosi njia.
Kananji.
Kwa hivyo rais alikuwa na nia nzuri. Hata kuhusu ripoti ya Presidential Working Party alitoa amri baada ya kuwa waziri alisema itatekelezwa kwa muda wa siku 60, yeye akasema nataka itekelezwe kwa muda wa siku 45, ikianzia siku ya Jumamosi.
Na tano.
Leo tutakuwa tushafika siku ya ngapi? Siku ya tatu.
Tatu. Tatu.
Siku zinaendelea, nia iko. Sasa tunasubiri siku 45 itakapotoka hii report na iwe actualized, hayo mambo ya malipo yamo hapo ndani, mambo ya ufadhili wa shule yapo hapo ndani, mambo mengi yapo hapo ndani. Jambo jingine litakuwa sasa ni utekelezaji, na utekelezaji unahitaji mfuko, bajeti. Mwenzangu amezungumza, lazima mfuko uwe uko sawa, na serikali ina uwezo wa kuwa na supplementary budget, hata kama ile bajeti imepita, lakini wana uwezo wa kuwa na supplementary budget.
Naam.
Na unajua changamoto kubwa sahihi na rais mwenyewe aliikubali ni kuwa mwaka wetu, financial year yetu ya shule iko tofauti na financial year ya kiserikali ya kifedha.
Ya fedha.
Sasa hizi vitu viwili lazima kwanza viuanishwe, viwe kitu kimoja. Hatuwezi kuwa shule financial year yetu ni January na huku ni Juni. Sasa hapo definitely katikati kutakuwa na mvurugano kidogo. So hapo kuna nia ya kurekebisha na mfuko wa kuwekelea huu ufadhili, nia ipo kwa serikali. Tuwape muda wa kutekeleza, na wasipotekeleza haya hayajakuwa mazungumzo ya kwanza na yatakwisha.
Na baada ya siku 42 tutakuwa tunajua.
Na tumemuomba ya kuwa haya yasiwe mwanzo na yasiwe mwisho. Ikulu tumeenda na tutaenda, ili kwa sababu ile sehemu mwananchi anaruhusiwa kwenda ni sehemu ya nchi yetu.
Naam, kwa sababu ya muda tumpatie nafasi ya Munga atamalize.
Wacha niseme hivi kumalizia. Mambo mabaya sana yaliyotendeka pia na ambayo lazima tuangazie na tuambie walimu na tuwaonye ni ubabe wa vyama vyetu. Tulipata yule kiongozi wa KUPPET, Akelo Misori, alikuwa heckled, alikuwa booed, yani Walimpigia makelele kwa sababu ya kusema kwamba angependa hii shule inaitwa junior school ikuwe domiciled kwa secondary
Alizomewa. Nihamishwe sekondari.
Senior school.
schools. Tunajua kwamba ile presidential working party ili recommend kwamba ibaki kwa shule za msingi, ambalo tushaona si mbaya, mambo yanaendelea. Lakini sasa shida ni kwamba hao viongozi wetu walipofika kule, ule ubabe ukaanza kujitokeza, na hilo ndio jambo ambalo linafanya solidarity ama niite umoja wa
Umoja.
Moja.
walimu unakosa kuwa na nguvu. Manake tunapoanza kupigana na kusumbuana wenyewe kwa wenyewe, hata mbele ya rais, inaonyesha kwamba sisi tena kama walimu we are not one. Na unaona hata mwenzangu ni chairman wa Kenya Primary Schools Association, kulikuwa pia na mwenzake wa Kenya Secondary Schools Association, naye pia alikuwa na maoni yake, na nikaona kana kwamba kuna ile hali ya wale wa Primary School Association wanataka bila shaka wapate promotion, waitwe principals kwa sababu ya nini? Ile kazi wanayofanya.
Fanya.
Na kweli tunaiona ile kazi, lakini wale wengine ni kana kwamba hawataki tena wanyang'anywe hilo jambo. Kwa hivyo kuna ule mvutano, na walimu inatakana tufike mahali tuwe kitu kimoja.
Mvutano.
Tunapoenda mbele ya rais tunaongea kama lugha moja na tunapata kile ambacho tumeenda kule.
Naam, asante. Kwa sababu ya muda tutakuwa tunatamatishia hapo, lakini niwapatie shukrani za dhati wageni wangu kwa kuja na kuchangamsha studio. Nimshukuru sana Boaz Waruku ambaye
Pengine kwa kumalizia, Hidaya, nusu dakika.
ni mtafiti na mtaalamu wa elimu, na pia nimshukuru sana Fuad Ali ambaye yeye ni mwenyekiti wa kitaifa wa KEPSHA, na nimshukuru sana Peter Amunga ambaye ni mtafiti wa masuala ya elimu akiwa anashirikiana na ule muungano wa KEWOTA.
Hata wanafunzi pia wapewe nafasi basi.
Mtazamaji, mazungumzo haya ni marefu kama alivyosema Fuad, tutakuwa tunayarejelea tena wanapokwenda kwenye ziara ya pili ama mwaliko wa pili kwenye ikulu ya Nairobi, wapo rais atakuwa anawaalika. Lakini nikushukuru sana kwa kuungana nami na kusalia nami hadi tamati. Nimekuwa wako Hadi ya Mwasiwa, hadi wakati mwingine tena, kwa heri.